Sema hakuna, hakuna. Tunaimba hakuna, hayupo kama wewe, mwenye nguvu kama zako ni nani? Unayetujali kama wewe ni nani? Anayetupenda kama wewe Baba yetu, anayetujali kama wewe ni nani? Tunasema hakuna, hakuna. Tunaimba hakuna, hakuna. Tunasema hakuna, hayupo kama wewe. Tunakiri hakuna, hakuna. Tunasema hakuna, hayupo kama wewe. Tunaimba hakuna, hakuna.
Majira na nyakati zote wewe hutupokea tunapokuja mbele zako tukikutolea dhabihu zetu kuonyesha namna gani tunakupenda. Baba, utubarikie, usituache kama tulivyo, tufumbue macho yetu kuiona nuru yako. Na majira haya ya kulisikiliza neno lako, tunaomba kibali kutoka kwako. Sema nasi Bwana, kwa sababu tuko tayari kukusikiliza. Tubarikie, tuongoze na utusimamishe katika nguvu na mamlaka yanayopatikana kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Pigie Bwana makofi na vigelegele.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpe Yesu makofi mengi tena. Haleluya, haleluya. Binafsi naendelea kumshukuru Mungu kwa kunipa neema tena wiki hii kupata muda wa kushiriki pamoja neno la Mungu kwa siku ya leo. Tuko haraka kidogo kutokana na muda wetu. Watu wa Mungu, somo letu ni umuhimu wa wana maombi au kikundi cha maombi kanisani. Tulipata nafasi ya kuona maana ya maombi ni nini, na tuliona mengi ambayo tulipata nafasi ya kuyaona wiki iliyopita, na ilikuwa ni baraka sana. Nianze kusema tu kwamba kikundi cha wana maombi ni watu ambao wameitwa na Mungu au wamejitolea kwa hiari yao kukutana kwa ajili ya kuliombea kanisa. Na kundi hili ni kundi la msingi sana kwenye kanisa, ni kundi la muhimu sana kwenye kanisa. Bwana asifiwe sana. Tukisoma kitabu kile cha Kutoka 17 mstari wa 9 mpaka 13, neno la Mungu linasema Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe Wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatoa mfano huu ili upate kupata picha kamili. Unajua jukumu la maombi ya kanisa sio jukumu la mchungaji peke yake. Bwana asifiwe sana. Wengi tunafikiri hivyo. Wengi tunamkabidhi mchungaji mizigo ya kwamba yeye ndiye muhusika. Nataka nikwambie ya kwamba kanisa ni lazima liwe na watu watakaosimama nyuma ya mchungaji kwa ajili ya maombi ya kanisa. Bwana apewe sifa. Hapo ukisoma vizuri Musa, inasema kwamba Musa alipokuwa akiinua mikono yake, Joshua alikuwa na nguvu. Waisraeli walikuwa wanawapiga Waamaleki, wanawapiga. Alikuwa akishusha mikono, wanapigwa wana wa Israeli. Unaona nguvu ya maombi, vile ambavyo maombi yanasaidia wale watu wako kule vitani. Anaposimamisha mikono yake kuinua juu Musa, hao watu walikuwa wakishinda. Sasa kuna watu wawili hapa ambao wanaitwa Haruni na Huri. Hao watu waligundua ya kwamba pamoja na kwamba kuhani wetu yuko mahali hapa, ila kuna sehemu anachoka. Wakajaribu kwenda kukaa mmoja upande huu, mwingine upande huu, wakashikilia mikono ili mikono isishuke chini. Bwana asifiwe sana. Kanisa linao mahitaji mengi sana, watu wa Mungu. Tunao watu wanaohitaji kufunguliwa kanisani. Tunao watu wanaohitaji kuinuliwa kanisani. Tunao watu wanaohitaji ndoa kanisani. Tunao watu wanaohitaji watoto kanisani. Tunao watu wanaohitaji wafanye vizuri katika masomo yao kanisani. Tunao watu wenye changamoto mbalimbali kanisani, na hawa watu wanapaswa kufika hapa wapate majibu. Mahitaji yote ya mwanadamu unayoijua wewe, mahitaji yote alionao mwanadamu yote, majibu yake yako ndani ya maombi. Bwana asifiwe. Na Mungu anategemea kwamba hao walioko huko duniani wafike mahala wanaposhindwa wanakimbilia kanisani, na wanapokuja kanisani ni lazima wapate majibu ya matatizo yao, ni lazima. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Hata hao tunaoona ambao hawataki kumwamini Yesu, tunaoona ambao hawataki kumpokea Kristo, wanapojikuta kwenye mazingira magumu, breki yao ya kwanza ni kanisani. Sema amina. Kabisa kabisa. Tumeombea wengi ambao hawajamwamini Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini watoto wao wamejikuta kwenye mazingira magumu. Tunawaombea, wanawaleta kanisani kuja kuwaombea. Wanajua kabisa kwamba huku tunakowapeleka ndo sehemu ya mwisho ambako tunatakiwa kupata majibu ya matatizo tuliyo nayo. Bwana apewe sifa. Sasa kikundi hiki tulisema wiki iliyopita kwamba kinalifanya kanisa kuwa hai, kanisa kuwa moto. Hitaji kama linapoletwa mahali hapa, dakika chache akipigwa, akiwekewa mikono dakika chache, mtu anatoka amepata neema ya Bwana, ametoka amebarikiwa, ametoka amefunguliwa, toka hapa amepona, ametoka hapa anaona matendo makuu ya Mungu. Biblia inasema hivi, Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. Na kama jana alifufua, bado leo anaweza kufufua. Kama jana aliinua, bado leo anaweza akainua. Kwa yale matendo makubwa ambayo Yesu aliyafanya, alisema kwenye hiki kitabu. Ngoja tusome hapa Yohana 14:12. Yohana 14:12. Nasoma kwa msaada wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Anasema hivi, Yohana 14:12, na Mungu anasema hivi, amini amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. 10 anasema, mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Kama Yesu alifufua, kanisani hapa panatakiwa pawe nguvu ya ufufuo. Kama Yesu aliponya magonjwa, hapa kanisani panatakiwa kuwa nguvu ya kupona nini? Magonjwa. Ni aibu sana mtu anatoka huko na shida yake, anakuja kanisani na tatizo ambalo ni la kiroho. Mtu amefungwa, mtu amebanwa, na nguvu za giza, analetwa kanisani alafu anarudi bila kupata kupona. Bwana asifiwe. Hiki kitu kilimsikitisha Yesu sana. Sijui nisome, tusome ili twende vizuri. Kilimsikitisha Yesu sana.
Akasema nitaishi nanyi hadi lini? Kama mtu anaweza akaja kanisani anaohitaji, anatamani watoto wake wafunguliwe, anatamani kuona kupona, anafika mahala hapa anakosa kupata neema hiyo. Na watu wa Mungu wapo, na sisi tunamwakilisha Kristo. Sisi tunaitwa Wakristo, ina maana sisi ni watu wa Kristo. Mtu anapokuja kwetu anatakiwa apate huduma kamili ambayo iko ndani ya Kristo. Sasa mtu anakuja hapa, anafika hapa, analeta mtoto wa mapepo hapa. Akifika hapa mtoto huyu hawezi kupona. Huyu mtu breki ya pili ataenda wapi? Si kwa waganga. Unafikiri Mungu anafurahia? Unafikiri Mungu anapenda? Hapana. Anachokitaka Mungu ni kwamba akija yule mtu mahali hapa atendee muujiza mpaka baba yake achanganikiwe, aseme kuanzia leo nimesarenda mbele ya huyu Mungu wa Israeli. Bwana asifiwe. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu anayataka kwetu yatendeke. Bwana asifiwe. Sisi tumechukua mzigo tunamwachia mchungaji kete. Mungu atakuuliza siku moja. Haya madhara yanayotokea kanisani kwetu, Mungu atakuuliza siku moja. Nilikuita mimi, nikakupa neema, nikakupa nafasi ya kuwa muombaji wa kanisa. Unajua ninazungumza na watu wananielewa, wahusika wananielewa vizuri. Lakini unashindwa kusimama kwa zamu yako ili ufanye kazi ya Mungu. Wewe kazi unaikabidhi kwa mtu mmoja. Mchungaji ana kazi kweli, mlase. Kabisa nakwambia. Kabisa nakwambia. Kanisa letu ni kubwa. Mlase. Ni kubwa sana. Hata kama akisema kwamba nianze kutembelea Mkristo mmoja mmoja, miaka 3 bado anatembeaga. Walikuwa mayo. Miaka mingapi? 3 bado anatembeaga tu. Asipokuwa na timu ya kumpa company ni changamoto. Kumbuka wakati Yesu anaanza huduma yake, alipoanza huduma, mimi nilifuatilia sana. Alitafuta kwanza timu itakompa company kwenye upande wa maombi. Alijitahidi akaitafuta. Wale watu walikuja wengi zaidi ya 50, zaidi ya 100. Wale watu walipokuja wengi wakajichuja wenyewe wakabaki 12. Kazi ya kwanza ya mitume ilikuwa ni kumwombea Yesu. Ilikuwa ni maombi. Bwana asifiwe. Na ndio maana alipoanza kazi na hao watu aliwahimiza sana wajue kuomba. Kila wakati alikuwa anawaambia njoni twende mlimani. Wakitoka kwenye huduma anapeleka mlimani kwenda kuomba, na alikuwa anawagawa. Petro, Yohana na Yakobo anawaweka sehemu fulani. Alafu hao wengine wanabaki huko akina Andrea, kaeni hapa, na yeye anapanda zaidi. Anawafundisha ni namna gani huduma zinatakiwa kwenda. Ile maana ya tatu niliyosema kwamba maombi ni charge, inayo charge, inayopatia vipawa vya kiroho, inavipatia nguvu ya kufanya kwa ubora wake. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukawa na neno la Mungu, sio shida. Na wengi tunatamani sana watu ndio wasome, waende kwenye vyuo vya Biblia wakajifunze, ni sawa. Utakuja na neno la Mungu lakini without prayer. Kama una maisha ya maombi ya kuombea lile neno ndani ya maisha yako, litakuwa halina nguvu kwa sababu haujaomba. Bwana asifiwe. Hili neno, vipawa vya uimbaji, nimesema hata waimbaji, vipawa vyetu vya kuimba, vipawa vyetu tulivyo mbalimbali vinawekwa nguvu na maombi. Acha nikupe mfano huu. Mwaka 2009 nilikuwa mwalimu wa kwaya. Nilikuwa mwalimu wa kwaya, nilikuwa mwalimu wa praise kwenye kanisa letu kipindi hicho. Sasa tulikuwa na maombi usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili. Mchungaji alisema nitakuwa na wana maombi wote na waimbaji wote. Kwa hiyo tulikesha kwenye maombi siku hiyo. Mama mmoja akakuta na changamoto. Binti yake akiwa nyumbani usiku huo hali kabadilika ghafla. Akampeleka hospitali moja, wakamwambia sisi hatuwezi, wakampa rufaa. Akaenda hospitali ya pili, wakamwambia huyo amekufa. Yule mama hakuamini kwamba yule mtoto amefanyaje? Amekufa. Alimchukua akamweka mgongoni. Uligwa. Ni imani yake hiyo. Sijakwambia nawe ufanye hivyo. Ila kama umesukumwa na Bwana waweza kufanya. Akamweka mgongoni yule mtoto. Akaja naye kanisani. Saa 7 tunasikia mlango wa kanisa pa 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 pa. Nifungulieni, nifungulieni. Ni mwizi ni nini? Mchungaji akatoa kibali waende vijana wachache wakamfungulia yule mama. Alipoingia akasimama kule, mchungaji akaenda. Baadaye akamweka pale chini yule mtoto. Mtoto ameambiwa amekufa. Mama hajaamini kama mwanae afanyaje? Amekufa. Akasema nampeleka kanisani. Yule mama akamwambia mchungaji hivi, mchungaji, sadaka zangu naziletaga wapi?
Ukitaja ujenzi wa nyumba naletaga wapi? Oh, sijui nini naletaga wapi? Sasa huyu sitaki arudi amekufa, nataka arudi hapa amepona. Umesikia sentence? Tunapokeaga tu. Oh, sijui watoto tusapoti. Amina. Si wanaleta? Si wanaleta hapa? Hizi sadaka usizione hivi. Hoja kwamba wengine wanazimendea hapa, hata na 2000, sema amina. Hakuna shida. Mungu akutangulie. Yule mama akasema hivi, mchungaji, hapa mimi ninatoa sadaka zangu hapa. Huyu asitoke hapa hivi hivi. Mchungaji akamwacha yule mtoto pale, akaja huku tuliko akasema, wapendwa, tumepata dili. Dili mchungaji, mtu haongei pale, eti ndo kazi sasa. Kwa hiyo tunaomba hapa tukae sawa sawa tupige hii kazi. Watu wa Mungu, tuliomba, tuliomba, tukaomba, tukaomba, saa 9 tukaomba. Ilipofika saa 10 mchungaji akasema stop, tuanze kusifu. Tukaanza kusifu, tunamzunguka yule mtoto. Tunazunguka yule mtoto. Ghafla tukasikia tu chafya. Bwana asifiwe. Tukaongeza. Unajua ukiona hivyo hata kama ulikuwa umechoka, huwa kuna nguvu inakuja. Sema nguvu ikaongezeka pale. Tukaanza kuimba, imba tena, imba, ghafla kametikisika. Tukaja kwenye maombi ya shukrani. Tukaanza kumwambia Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante. Yule mtoto alitoka hapo akasema siendi nyumbani. Mama yake akaenda kumchukulia nguo, akaingia bafuni pale, akaoga, akavaa vizuri. Ukawa ni ushuhuda kanisani. Sasa nikwambie kitu, ule ushuhuda ulivyoenda nje ya kanisa ulituletea watu wengi sana kanisani. Bwana asifiwe. Unajua kati ya vitu vinavyochangia kuwaleta watu kwa Yesu, na Yesu alitumia mfumo sana, miujiza aliyokuwa anafanya iliwafanya watu wengi kumtafuta Kristo usiku na mchana. Bartimayo akasema mimi nitakaa hapa, ni kwa sababu alisikia taarifa ya kwamba huyu Yesu anaponya. Bartimayo akasema sitatoka hapa, nitamsubiri hapa. Watu wanampiga mateke, anasema nitakubaliana na changamoto hizi, nikisubiri mtenda miujiza apite hapa na mimi nipate kupona. Haleluya, haleluya. Wako wapi watu watakaosimama kwa ajili ya kanisa na kulifanya kanisa kuwa eneo la mahitaji ya taifa, kuwa eneo la mahitaji ya watu? Watu wanaangamia, watu wanakufa, watu wanaangamia, watu hawana msaada. Wako wapi watu watakaosimama ili kulitetea kanisa na kurudisha heshima ya kanisa? Wako wapi? Kanisa lilijaa watu mpaka mchungaji anaweka watu nje, mpaka akasema hapa hakuna namna nyingine. Wakaamua kujenga ile kanisa, na lenyewe ni la ghorofa sasa hivi. Bwana asifiwe. Kwa muujiza mmoja ambao ulitikisa mji ule, maeneo hayo. Tujifunze kitu hapa katika mistari hii michache pia. Tukisoma kitabu cha Yohana mlango wa 5 mstari wa 2 hadi wa 4, kuna vitu vya kujifunza hapo. Yohana 5 mstari wa 2 hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethesda, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa. Umesikia? Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete, nao waliopooza, wakingoja maji yachemke. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika ushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata. Bwana asifiwe. Huu ni mfano wa hiki kisima ambacho kisima hiki mimi nakifanisha na kanisa. Hapa ni mahala pa watu wenye changamoto mbalimbali, wenye shida mbalimbali kukimbilia. Na wanapokimbilia hapa wanatakiwa wapate majibu ya shida zao. Hawa wanatajwa walikuwepo viwete, wenye kupooza, waliokuwa na changamoto mbalimbali, vipofu. Na watu hawa walipata kuona matendo makuu ya Mungu katika maisha yao, kwa sababu alikuwa akishuka malaika kutibua yale maji, na yale maji yalikuwa yanaleta baraka na kuleta miujiza isiyokuwa ya kawaida.
Tukisoma Marko 9:14 hadi 29, neno la Mungu linasema hivi: hata walipowafikia wanafunzi waliona mkutano mkuu wakiwazunguka na waandishi wakijadiliana nao. Mara mkutano wote walipomuona walishangaa, wakamwendea mbio, wakamsalimu. Akawauliza, mnajadiliana nini nao? Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, na kila apaga hapo ubwaga chini, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda. Nikasema na wanafunzi wako wamtoe pepo, wasiweze. Umesikia sentence? Huyu baba ana changamoto, mwanae ana nini? Ana pepo. Sasa akaja akamtafuta Yesu akamkosa, akasema na wanafunzi wake wamtoe pepo wasiweze. Akawajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini, nikae nanyi hata lini? Nichukuliane nanyi hata lini? Mleteni kwangu. Wakamleta kwake. Hata alipomwona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini akagaagaa akitokwa na povu. Bwana asifiwe sana. Niruke mstari wa 24 unasema, mara babaye yule kijana akapaza sauti akasema, naamini. Bwana asifiwe sana. Anakiri kwamba naamini, nisaidie kuto kuamini kwangu. Naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu, akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru mtoke huyu, wala usimuingie tena. Akalia, akamtia kifafa sana, akamtoka, naye akawa kama amekufa. Hata wengi wakasema amekufa. Lakini Yesu akamshika mkono, akamuinua, naye akasimama. Hata alipoingia nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza kwa faragha. Bwana asifiwe. Mbona sisi hatukuweza kumtoa? Wakati tunamwombea, mbona hatukuweza kumtoa? Yesu akajibu akasema, akawaambia, namna hii haiwezekani kutoka kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa na kikundi cha kuomba hapa kanisani, vipawa vilivyopo hapa huwa vinaendelea kuuishwa, vinaendelea kuwa na moto, vinaendelea kuwa na nguvu. Akisimama huyu kutoa huduma, unaiona nguvu ya Bwana. Akisimama huyu kutoa huduma, unaiona nguvu ya Bwana. Akisimama huyu kutoa huduma, unaiona nguvu ya Bwana. Watu wa Mungu, hatupashi kuishi miaka miwili, miaka mitatu hatujaona muujiza wa kushangaza Geita hapa. Hatupashi kukaa miaka miwili, usikubali. Hatujaona muujiza wa kushangaza Geita hapa. Watu wa Mungu, simameni kwa nafasi zenu, tupate nafasi ya kuomba kwa ajili ya kanisa. Kati ya vitu ambavyo Yesu alivithamini sana, alithamini maombi. Kila alipokuwa akimaliza huduma yake, alikimbilia mlimani kwenda kuomba, kuongeza nguvu, kwa sababu anajua kesho nina kazi ya kufanya. Anaenda na waombaji aliowachagua ambao ni watu 12, walikuwa pamoja na yeye, wakiambatana na yeye kuomba kwa ajili ya kanisa. Watu wa Mungu, hata hapa miujiza inatakiwa kuonekana, sema amina. Watu wakishuhudia, huyu akitoa ushuhuda huyu, huyu akitoa ushuhuda huu, huyu akitoa ushuhuda huu, kanisa linapaswa kuwa limechangamka. Matendo ya Mungu yametendeka, yanafanyika mahali hapa. Na inawezekana, inawezekana, nasema inawezekana, ni kuamua tu. Bwana asifiwe. Nilizungumza ile siku pale, nikazungumza tena kusema hivi, haya magonjwa tunayougua haya, kuna magonjwa mengi ni bandia, ndio tunaopigwa sisi Wakristo. Ukimwi, kuna ukimwi bandia. Kisukari, kuna kisukari bandia. Kupooza, kuna kupooza bandia. Mimi ndo nakwambia. Bwana asifiwe sana. Na kanisa linaendelea kuumia, linaendelea kuteseka. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu hatuna watu waliojitambua kusimama kwa nafasi zao. Tukikaa sawa, kanisa letu linakuwa salama. Naeleweka vizuri? Mtu anakuja kutoa sadaka yake hapa, ulinzi anaupata kwa 100% kokote aliko. Mtu anapokuja hapa kumwabudu Bwana, akitoka hapa anatoka na ulinzi kamili. Bwana apewe sifa. Faida ya pili, watu wa Mungu, nimalizie. Kikundi cha maombi kanisani kinapunguza dhambi. Kinapunguza dhambi na mizaha. Kinapunguza dhambi na nini? Na mizaha kanisani. Watu wa Mungu, hapa sio mahali pa kuja kuchezea.
Hii sio sebule yako. Bwana asifiwe sana. Hapa ni mahali ambapo tunakuja kumtafuta nani? Mungu. Tunakuja kumwabudu nani? Mungu. Utakubaliana na mimi tu. Tukisema tuweke ratiba ya mifungo siku tatu hapa, siku tatu tu ya mfungo, na ukaingia kwenye mfungo, hizo siku tatu utajitahidi kutokutenda dhambi. Sema amina. Utajitunza, sema amina. Kwa nini uko ndani ya ratiba ya maombi? Sema amina. Angalia tu hata Waislamu wanapokuwa kwenye ratiba yao ya nini ile mfungo wao wa nini? Wa Ramadhani, huwa wanajizuia vitu karibia vingi, hakuna kufanya. Kwa nini? Wako kwenye maombi. Sasa tunapoyafanya maombi kuwa sehemu yetu sisi ya maisha, kanisani tunapunguza dhambi. Bwana asifiwe sana. Mimi ndo nakwambia, uasherati kanisani huwa unapungua. Umbea kanisani huwa unapungua. Mizaa kanisani huwa inapungua. Kwa nini? Hapa kuna nguvu za Bwana. Ukija kanisani unapoona matendo makuu yanayotendeka, mwenyewe unatikisika. Biblia inasema kwamba Mungu anaowataka anatafuta watu ambao watatikisika, watatetemeka walisikiapo nini? Jina la Bwana. Ndo hapa. Leo mtu akiwa anahubiri hapa, watu wako wanajadili, hivi alihubiri je yule? Hivi ulimsikia mchungaji, ulimuelewa vizuri leo? Unasikia sentensi? Hiyo ni mizaa. Bwana asifiwe sana. Yes, watu wanajadili tu kawaida. Hivi ulimuelewa alikuwa anafundisha, yani hajafundisha vizuri. Yani mambo yani hovyo kabisa. Wewe uliona nini? Ni kama yeye aliitwa hapa na Yesu aje akagoa wahubiri wanaohubiri hapa, wanahubiri nini? Hiyo ni mizaa. Lini Bwana alishuka kuja kuongea na watu wake, halafu watu wakaonesha tabia za namna hii? Wana wa Israeli Biblia inasema kwamba walipodharau tu mana ambao Bwana aliwashushia, Mungu aliwaadhibu watu wa Mungu. Some mistari miwili hapa tumalize. Muda ni kama unaenda sana. Bwana asifiwe. Mpe Bwana makofi mengi. Isaya 66 mstari wa pili. Ninasoma Isaya 66 mstari wa pili. Mungu anisaidie. Haleluya, haleluya. Na Mungu anasema hivi, maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu, atetemekae asikiapo neno langu. Neno la Mungu linapokuja kwako wewe unalipokeaje? Unalipokeaje? Haleluya. Hii hali tutaipata kwa kanisa pale ambapo tutakuwa na watu watakaoamua serious kuliombea kanisa. Watu wa Mungu, tufike mahala tujitambue, tusimame kwenye nafasi zetu ili tufanye kazi ya Bwana ambayo alituitia hapa. Haleluya. Mstari wa mwisho nisome kitabu cha Kutoka 19:9 hadi 11. Nitaishia hapo. Nitaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Kutoka 19:9 hadi 11. Nitaishia hapo, sitaenda zaidi hapo. Kutoka 19 mstari wa 9 hadi wa 11, nasoma kwa msaada wa Bwana. Bwana akamwambia Musa, tazama mimi naja kwako katika wingu zito, ili watu hawa wasikie nitakaposema nawe, nao wapate kukuamini wewe, nawe hata milele. Musa akamwambia Bwana hayo maneno ya watu. Bwana akamwambia Musa, enenda kwa watu hawa ukawatakase leo na kesho, wakazifue nguo zao. Utaendelea mpaka hapo mwisho. Iko hivi, uwepo wa Mungu na dhambi ni vitu viwili tofauti, havipatani. Tunaeleweka vizuri? Sasa mnapoweka timu ya maombi inayoleta nguvu za Mungu kwa lazima kanisani, kwa hiyo dhambi ni lazima ianze kutoka na kukimbia yenyewe bila kumwambia mtu yeyote. Sijui naeleweka vizuri watu wa Mungu? Haleluya. Haleluya. Uwepo wa Mungu na dhambi ni vitu viwili ambavyo havipatani. Mungu hawezi kushuka hapa kutenda mambo makubwa pamoja nasi tukiwa sisi hatujapata nafasi ya kujitakasa. Kwa anaposhuka yeye huwa anashuka na kusafisha dhambi na kuondoa kiu ya dhambi. Kama kuna roho, unajua dhambi zingine tunazifanya tukiongozwa na roho za giza.
Watu wengine, mtu unakuwa hutaki kufanya dhambi lakini unalazimishwa na nguvu za giza. Sasa uwepo wa Mungu unaposhuka, unavunja hizo nguvu zote, unaharibu hizo nguvu zote na kuwafanya watu kuwa watakatifu, kuwa watakatifu. Bwana asifiwe. Na mtu akifanya dhambi, Mungu anamwadhibu juu kwa juu. Wanakutana Mungu juu kwa juu. Kwa nini umefanya kitu cha namna hii? Mtu anapigwa mara ya kwanza, mara ya tatu, mara ya nne, ataacha dhambi tu kwa lazima. Kwa nini? Uwepo wa Mungu upo kanisani. Mungu atubariki. Amen. Tuombe kwa ajili ya neno lake. Baba, asante kwa muda mzuri ambao umetuwezesha. Tunakutukuza kwa kibali hiki. Nenda Bwana ukaseme na watu wako. Maneno yetu hayatoshi kuconvince, bali Roho wako Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu, anaweza akatuwezesha akanene nasi. Ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Naomba usimame. Nataka nikae naye kwa mazungumzo za izidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi, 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 zaidi ni Yesu, nijue pendo lake na wokovu wake. Wakati tunarudia beti hili, unapata muda mzuri wa kutafakari. Kuna wakati mwingine unakumbuka kuomba, umesha safiri mwendo mrefu. Kwa nini unafaulu kuwa mzima? Kuna watu wanaomba kwa ajili yako. Kuna watu wana muda wa kutosha. Wewe wa kwako haukutoshi kulingana na mambo ulionayo, lakini kuna watu wana muda wa kutosha, wanaombea kila ulicho nacho. Na ndio maana una muda wakati mwingine hata usipoomba unayaona yanatokea tu, hata usipokuja kanisani unayaona yanatokea tu. Kuna watu wanaugua, kuna watu wanafanya mchana na usiku hawapumziki. Vile ambavyo wewe unavyo, wao wamevikoswa kwa ajili yako. Wakati tunaimba beti hili tunatafakari. Chilia moyo wako mbele za Bwana na utafakari nafasi yako ni ipi mbele za Mungu. Wewe ni nani machoni pake? Walau neno moja kwa siku, unafika nyumbani mwa Bwana unamwambia Bwana Yesu, ulinipa neema ya kuwa Geita na umenipa familia na watoto, niko hapa nyumbani mwako, ninaomba ushikie maombi yangu. Jinsi unavyotembea na kuwaza na kufikiri na kutenda, ndivyo Mungu atakavyokujibu kwa wakati. Kwa nini hatuwezi kuomba? Wakati tunaimba, tafakari na kisha umruhusu Roho Mtakatifu akupe neema ya kuomba. Nataka nikae na kwa mazungumzo zaidi, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake. Zaidi, zaidi, Fungua kinywa chako, mwambie Mungu nini unapaswa kufanya katika maombi. Baba, tunakushukuru, tunakupenda, maana umetupatia.
Kama kanisa tunayo mambo mengi tunayahitaji kuyatenda, lakini Mungu ni muhimu tujinyenyekeshe machoni pako. Maombi yanatufanya kunyenyekea. Maombi yanatupa muda wa kuzungumza na wewe. Maombi yanatupa muda wa kukukumbuka. Maombi yanatupa muda wa kujua yale unayoyatenda kwenye maisha yetu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, tunapata kushinda kwa jina lako. Tunashinda nguvu za kishirikina, mamlaka ya magonjwa, mateso na kila aina ya maonevu. Neema yako Bwana inasimama na wewe unatujalia kutupatia. Unarejesha ndoa zilizoharibika na kuchoka, wewe unazifanya upya, zinarudi. Unarudisha mitaji ya watu iliyoharibika na kupotea. Unawabadilisha watu wanaolia machozi mchana na usiku kwa sababu ya madeni. Unawasaidia watu kushinda na kuiacha dhambi nyakati za maisha yao. Bwana, wewe unaondoa aibu, unatustahirisha wakati dunia haituhitaji. Wewe unatupa neema ya kuhitajika. Wakati dunia imetukataa, wewe unatupa neema ya dunia kututafuta. Wakati hatuwezi kutoka, wewe unatupatia neema. Muda ule hatuwezi kusimama, wewe unatusimamisha. Nyakati zile ambazo hatuwezi kuona fursa, Mungu unatujalia kuzipata hizo fursa. Gusa mioyo na maisha yetu. Hakuna mtu anayeweza kuwa nyumbani mwako na akabaki mkiwa, akawa mtupu, asiyekuwa na chochote, asiyeweza kusema neno mbele zako. Isikie sauti ya kila mmoja azungumzaye machoni pako kwa unyenyekevu na upendo wako. Wewe Mungu unatupa chakula mchana na usiku, unatupatia uzima, unatupa hewa bure, unatujalia mambo mbalimbali, unatuepusha na ajali, unatuepusha na mambo mengi ya kila namna. Lakini hatuna hata muda wa kusema asante, hatuna hata muda wa kukushukuru, hatuna hata muda wa kusema neno moja. Tumejiwekea muda wa maombi ya jumuiya, watu hawana muda wa kuja kwenye jumuiya. Tumeweka Jumatano, watu hatuwezi kuikumbuka wala kuiona. Tumeweka Alhamisi, hatuwezi kuifikiria wala kuitazama. Tumeweka Ijumaa, hatuwezi kuiwazia wala kuitafuta. Bwana, utukumbushe tukiwa hai. Baba, umetutendea mema. Baba, umetupatia neema. Kuna watu wanakufa mbele yetu kwa ajili ya dhambi. Dhambi inawaua, dhambi inawateketeza, dhambi inasambaratisha familia, dhambi inaharibu watoto. Sisi tupo machoni pako, hata hatuwezi kukuambia Mungu neno la kufanya. Uwe na sisi nyakati na vipindi vyote. Tunakupenda sana Bwana Yesu kwa wema wako. Kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Oh, kama sio wewe ningekuwa wapi mimi? Bwana umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, kama Ambao mioyo yao waliwahi kufanya huduma ya maombi, wamefika mahali wakachoka, lakini leo wanasema Baba, nitaomba. Na tumetenga muda wa Jumamosi kila siku asubuhi saa 12 kamili tunapata muda mzuri wa kumuomba Mungu kwa ajili ya kanisa na mambo mengine. Mtu yoyote ambaye moyo wake unashuhudiwa kwamba Baba, sitakosa hata dakika 20, nitakuja nyumbani mwako nitaomba, nami ninakuja kwako, nipatie neema hiyo nifanye nayo. Pita tu mahali hapa niombe pamoja nawe. Kama siyo wewe, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Inua mikono yako. Kama siyo wewe, sogea kabisa, sogea, sogea. Kama siyo wewe, kama siyo wewe, ningekuwa wapi mimi? Nimejawa na neema, na neema tele. Nimejawa na neema, na neema tele. Inua mikono yako juu, rudia maneno haya. Bwana Yesu, rudia maneno haya. Bwana Yesu, nakupa maisha yangu leo, nakupa maisha yangu leo. Nitapaza sauti yangu kwenye nyumba yako nyakati zote, mchana na usiku. Sitakaa kimya, nitakuwa mlinzi katika Yerusalemu. Ee Yesu, naomba ushindi, naomba mamlaka, naomba kufanikiwa. Ee Yesu, nguvu zote zinazozuia moyo wangu, akili zangu, fikira zangu zisipate muda wa kuomba, leo naachana nayo. Ninahitaji nguvu mpya. Nipe Roho wako Mtakatifu, nipatie Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Afurike kwenye moyo wangu, afurike kwenye moyo wangu, afurike kwenye moyo wangu, nami nitaomba kwa nyakati zote. Hautakaa kimya mbele za macho yangu. Wengi watabarikiwa kupitia huduma yangu. Naomba Bwana Yesu nifanyike sadaka ya shukrani machoni pako. Ninakushukuru na kulibariki jina lako katika jina la Yesu. Amen. Mwambie Mungu maneno machache unayoyahisi kumwambia. Asante sana Mungu, ninakushukuru kwa wema na upendo wako, kwa nguvu zile ambazo Mungu unaweza kuzitenda katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana akakupe neema, nguvu ya Roho Mtakatifu ninaiachilia juu yako kuanzia sasa, nyakati zote zinazopita, katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ninaachilia neema ya Mungu juu ya maisha yako kwa jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Ninaachilia neema kwa jina la Yesu. Naachilia neema katika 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 jina la Yesu. Ninaiachilia neema hiyo katika jina la Yesu. Naachilia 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 neema hiyo katika jina la Yesu. Ninaachilia neema hiyo katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu wa Nazareti uliye hai. Wewe ni Mungu unaishi, ni Mungu unatawala, ni Mungu unaonekana na ni Mungu unayeumba.
Katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amen.